Na party leader wa Wiper, Mheshimiwa Kalonzomusyoka. Vile vile tuko hapa na party leader wa DP, Mheshimiwa Justin Muturi. Vile vile tuko hapa na party leader wa DAP Kenya, kijana wetu Eugene Wamalwa. Vile vile tuko hapa na ndumbe yetu ya Waluhya, shujaa yetu Gavana Natembeya. Vile vile tuko hapa na seneta kutoka kule Kitui, Senator Enoch Wambua ako hapo. Vile vile tuko pia na mama kutoka kule Naivasha, Honorable Jane Kihara ako hapa. Vile vile tuko na yule senator wa kufungwa minyororo na kusumbuliwa, Senator Orwoba ako hapa na sisi. Vile vile tuko hapa na mbunge wa kutoka kule Roysambu karibu na Kasarani Stadium, Mheshimiwa Mwafrika ako hapa na sisi. Niandikie majina wenye wamebaki, ni I can't see my eyesight. Sasa mimi ni kusema tu kwamba kumekuwa na dhana kwamba mkoa wa Magharibi watu wanatembea wakisema kwamba Waluhya hawako united. Mimi ningependa kuambia watu ambao wanasema hivyo ya kwamba ni viongozi wa Luhya ambao wako divided, lakini wananchi wa Luhya wako pamoja kabisa. Niandikie chini, niandikie chini. Na sisi kama wananchi, okay, tuko na hii kitu, wacha imalizike. Haya, mwenye drone pandisha juu, tuseme one time, one time, one time. One time, one time, one time, one time. One time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Baraza! Baraza! Hebu tuone one time, one time, one time, one time, one time, one time. Haya basi. Haya, asante. Mwenye drone sasa toa sasa kabisa. Watu wasikie injili. Toa iende kabisa. Haya, asante kabisa. Asante. Thank you. Nilikuwa nasema hivi kwamba watu wameeneza the narrative kwamba ati Luhyas we are not united. Ningependa kusema hapa leo kwamba Waluhya hawako united ati kwa sababu viongozi wamekaa kando kando. Ningependa kuambia viongozi wa Luhya ndio wako divided, lakini raia wa Luhya wako united kabisa kama kitu kimoja. Ningependa pia kusema kwamba ukiangalia historia ya mtu Mluhya, in 2002 wakati Kibaki alikuwa anasimama kura, Waluhya walipigia Kibaki 88%. That was a sign of unity. In 2007 wakati Raila alisimama, Raila alipigiwa na Waluhya 82% ya Waluhya walimpigia kura kwa debe moja. In 2013 wakati Raila alisimama, hata Musalia alikuwa amesimama, lakini bado Waluhya waliachana na Musalia wakapigia Raila 75% of the votes. In 2017 wakati ya NASA, Waluhya hawa walipigia Raila 76.5%. In 2022 wakati hata kama Cleo alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Musalia alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Weta alikuwa kwa hiyo upande wa mkora, bado Waluhya Walipigia Raila 70.2%.
So we are the most united community in Kenya. So mimi ningependa kuambia wale watu ambao wanaeneza hiyo narrative kwamba mwaka wa 2027 jamii ya Waluhya imejitokeza, tunaenda kushikana kabisa, tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluhya tunaenda kupiga 80.5% William Ruto aende nyumbani. Mimi nimesema nitahakikisha wale Waluhya ambao wanafikiria vizuri tuwaeke pamoja.
Sio lazima tuweke viongozi wote pamoja. Wacha William Ruto atembee na members of parliament wake hao. Mimi nitachukua huyu Salasya, nichukue huyu Natembeya, nichukue Boni Khalwale, nichukue Eugene Wamalwa, nichukue Edwin Sifuna, tushikane wote pamoja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wacha nikuambie, msihesabu ati William Ruto ako sijui na wabunge 30 wa. Sasa mimi nauliza swali moja. Huyu mtu anaitwa Peter Salasya. Huyu mtu kuna soda anavutanga kila asubuhi. Si ndio? Mnajua ile soda yake ile. Huyu jamaa ukiangalia, ukiweka hapa Peter Salasya, alafu hata uchukue wabunge 5, sasa uchukue Naika, ule Nabulindo, ule sijui nani, hata uwachukue 10, hawatoshi akili ya Salasya peke yake. Hii wabunge ambao wamenunuliwa wakati ya finance bill, wakati ushuru inaongezwa kwa wananchi, wabunge wa Western Region wanaenda kwa bunge wanapiga. Mimi nashangaa juzi wamekuwa wakipitisha budget. Budget ambayo imeongezwa imefika 4.1 trillion. Ukiangalia projects zetu, hii barabara ya kutoka Ibokolo kuja hapa Shanda kupita kwenda mpaka Navakholo wameweka only 41 million. Na ningependa kuambia kilomita moja ya barabara ni 55 million. Sasa William Ruto mwaka wa 2026-2027 financial year ameweka kilomita quarter peke yake katika budget. Huyu jamaa, nataka tusikizane. Huyu jamaa amekuja hapa leo kule Masinde Muliro anasema ati amezindua viwanda za miwa. Ningependa kuambia William Ruto kwamba hapa Mumias, mnajua vile Mumias ikifanya kazi, vile ile joto tulikuwa tunasikia hapa.
Haya, haya, asante. Asante. Wapendwa, mjambo? Hamjambo tena. Muko wazima? Nikisema harambee mnasema one term. Si ndio? Na isikike mpaka kule State House. Harambee! Harambee! Mimi naona hapa Mumias East muko chonjo. Na kwa sababu tuko na siku mrefu na watu wetu mmekuja kwa wingi, mmekaa hapa kwa jua kuja kusikiza viongozi, si ndio? Leo tumekuja na wageni, wamekuja mkoa wa Magharibi, wamekuja kusikia kwamba ile maneno huwa anasema kwamba sisi ni one term ni ukweli. Maana leo hii hata President Ruto ako Kakamega. Wakati walisikia tuko pande hii na wananchi wamesema, wametoa msimamo, wakamkimbiza mbio mbio wakamleta Kakamega. Nataka mpige tena one term asikie harambee! Harambee! Watu wetu, kama mmekuwa mnasikiza vile Kileo amesema hapa, amesema sisi tumekuwa tunapiga kura kama jamii moja, hakuna kugawa kura. Tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja ni sasa. But this time round ni kwamba mahali tunaweka kura yetu lazima tutajua tunapata nini hapo. Tumechoka kupiga kura ambayo haitusaidii. Wakati wa Mluhya kuwa mjinga imekwisha. Tumeelewana watu wetu? Imekwisha, ijakwisha. Na sisi tutakuja na nyumba yetu. Tumeelewana? Sifuna amefukuzwa ODM maana sio kwake. Tumeelewana? Riggy G alifukuzwa kwa UDA maana haikuwa nyumba yake. Alikuwa amepewa deputy president na bado akafukuzwa. Sisi hatutakuwa wajinga kwenda kwa uchaguzi wa 2027 bila nyumba yetu. Tumeelewana? Na mwenye anaenda kupeperusha bendera ya urais wa taifa la Kenya, tutakaa chini tuongee na tuelewane. Ama namna gani? Sisi sio wajinga eti Ruto asimame peke yake na sisi tuweke candidate wangapi pale atatushinda. Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto ana kwa ana. Watu wangu, mimi mmekuwa mnasikia mimi nikitetea mambo ya Mluhya kabisa. Saa hizi wametuwekea njama ati wanasema kwamba Waluhya wako na milango 18, hata lugha hawaelewani, ati watakuja kutoka katikati. Ukisikia kina Oparanya wamepelekwa pande hii, Mudavadi anapelekwa pande ile nyingine, Wetangula anaenda mahali pengine, je, ati wagawe kura ya Mluhya. Nyinyi mtakubali kweli? Mtakubali kugawanyika? Watu wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Lakini kwa sasa kama kuna jamii imeleta aibu kwa taifa la Kenya vile tunaongea sasa hii, ni jamii ya Mluhya. Kwa sababu wakati watu wote wanasema one term, wabunge wetu wote isipokuwa watatu peke yake, wanne out of 38, wengine wote wako kwa Kasongo. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waende nyumbani kwa mosho mmoja. Wangamon, waende wasiende? Hapa nyumbani watu wetu, for the first time in history, nyinyi Waluhya mtakuwa kwa meza. Na wahakikishia nyinyi leo tutakuwa kwa meza. Hiyo meza ikikuwa ndogo, tutavunja meza, tujenge meza nyingine. Hii mambo ya kutupatia kazi mbaya mbaya kuwa maotime na maaya na nini, tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo maneno inakwisha. Tumeelewana? Hawa jamaa wameweka pesa ya miradi, wanataka kuja kutembea hapa wakidanganya vijana ati wanafanya empowerment program. Hiyo pesa wakileta, mkule pesa. Tumeelewana? Watu wetu msikatae pesa, tuko na umaskini, maskini akatai pesa ama namna gani? Lakini wakati wa kura, jua mahali pa kuweka kura ama namna gani? Ruto jana ametuita sisi ni mafala.
Ati hatujielewi. Ameshinda akisema sisi ni wajinga. Sisi kwanza, Ruto, wacha nikwambie, jina Kasongo sio sisi tulikupatia, ni wananchi wa Kenya walikupatia wewe, maana wewe ni mtu ya kupotea potea. Ama namna gani? Ni wananchi wa Kenya walikupatia jina na ukaikubali, na tabia zako ni za Kasongo tu, ama namna gani? Ni mtu ya kupotea ama sio mtu ya kupotea? Sasa sisi sio mafala, serikali yake ndio ya mafala, ama namna gani? Wameweka ushuru imeenda juu, badala kupunguza gharama wanaongeza gharama, alafu wanasema hakuna pesa. Hiyo ni ufala ama sio ufala? Yeye ameingiza Wandayi kwa serikali, Mbadi kwa serikali, Joho kwa serikali, na walikuwa wanamtukana juzi. Aye alikuwa wanafikiri wana joke. Amekaa na nyoka kwa cabinet na aoni. Ufala ama sio ufala? Ufala sio ufala? Wakati wananchi wako wanakufa, uchumi umekuwa mbaya, unatoka kwa ndege hii unaingia kwa ndege hii, unatoka kwa ndege hii unaenda kuomba pesa. Ufala si ufala? Sisi ni watu tuko organized, tunajielewa, tunajitambua, tunataka kuokoa Kenya, si ndio? Sasa Waluhya, mimi nataka mpige tawe, si ndio? Mpaka wageni wajue hii dunia ni ya tawe, ama namna gani? Haya, tufunge. Wapi kijana wangu? Shika bwana. Haya, funga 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 bwana. Allah. Funga hivi, funga funga. Funga hata huko nyuma. Huko nyuma kwa magari, funga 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 funga. Haya, ufukara. Ukabila. Mapendeleo. UDA. UDA. Kasongo. Ford Kenya. Wetangula. Mudavadi. Kulali fucking. Asante asante.
Asante sana. Asante sana. Wapi makofi yanatembea? Asante. Kwa dakika moja, kwa niaba ya wabunge wote, Senator Enoch Wambua kuja kutuongeleshe 1 minute and then we call the principals. 1 minute.
Hello, hello.